Kwa mamlaka niliyokabidhiwa na watunukia wote waliotajwa, waliokuwepo na wasiokuwepo, stashahada ya teknolojia ya habari, mawasiliano na biashara katika Taasisi ya Karume ya Sayansi na Teknolojia.
Rais Dr. Mwinyi ameeleza hayo kupitia hotuba iliyosoma kwa niaba yake na makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Seman Abdullah katika sherehe za mahafali ya 7 ya Taasisi ya Karume ya Sayansi na Teknolojia iliyofanyika Mbweni jijini Zanzibar. Amesema serikali inategemea wahitimu wa taasisi hiyo kufanya vizuri kutokana na mazingira mazuri ambayo serikali imezidi kuandalia ili waweze kuendeleza uchumi wa buluu uwe wa kidigitali.
Serikali itaendelea kutoa ushirikiano na kuhakikisha taasisi hii inaendelea kuwa chimbuko la wahandisi bora nchini kwa fani mbalimbali za ufundi ili kusukuma mbele juhudi za maendeleo za nchi yetu.
Ameeleza kwamba serikali inatambua mchango mkubwa unaotolewa na taasisi hiyo katika kufanikisha ukuaji wa teknolojia hapa Zanzibar, ikizingatiwa historia ya taasisi hiyo imetoa wataalamu wengi ambao wanachangia katika maendeleo ya teknolojia kwa taifa kupitia nyanja mbalimbali.
Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inatambua mchango mkubwa unaotolewa na Taasisi ya Karume ya Sayansi na Teknolojia katika kufanikisha ukuaji wa teknolojia katika nchi yetu.
Rais Dr. Mwinyi amesema taasisi hiyo inategemewa kwa kiasi kikubwa katika kufanikisha malengo na sera za nchi, hususan katika maendeleo ya viwanda, sera ya uchumi wa buluu na ukuaji wa teknolojia.
Taasisi ya Karume tunaitegemea kwa kiasi kikubwa katika kufanikisha malengo ya sera za nchi, hususan katika maendeleo ya viwanda, sera ya uchumi wa buluu na ukuaji wa teknolojia.
Kwa upande wake, Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali, Mheshimiwa Simai Mohamed Said, amesema wizara anayosimamia imejipanga katika kuikuza taasisi hiyo kwa kuzidisha huduma zaidi ili kufikia azma serikali katika kuinua na kuzalisha wasomi wazalendo katika tasnia ya teknolojia nchini.
Kwa hawa ni katika kusaidia ufundi na kujenga nchi kwa yote. Mwenyekiti amesema kuhusu blue economy, na kuna maeneo mengi sana mahitaji ya ufundi.
Aidha, Mheshimiwa Simai ameziomba taasisi binafsi na za serikali kutoa fursa kwa wahitimu hao kupata mafunzo ya kivitendo ili waweze kupata uzoefu katika taaluma zao pamoja na kusaidia maendeleo nchini.
Kwa hiyo tuwasaidie hawa, ikiwa kuna viwanda vidogo vidogo, maeneo viwanda vikubwa, ikiwa hata kuna Dar es Salaam, ikiwa wazazi wako tayari kuwasaidia katika makazi yao, waende.
Naye mkurugenzi wa taasisi ya Karume ya Sayansi na Teknolojia Dr. Mahmud Abdul Wahab Alawi amesema taasisi hiyo katika mpango kazi wao wa mwaka 2021-2026 wamepanga kuendana na kasi ya kukuza uchumi Zanzibar kupitia uchumi wa buluu, ambapo wataanzisha kozi mbalimbali kama vile usanifu wa mazao ya baharini. Akigusia changamoto wanazokabiliana nazo wanafunzi wakati akisoma risala kwa niaba ya wahitimu, Abdullah Rashid amesema kuwa
Changamoto zenyewe ni kama zifuatavyo: uhaba wa dakhalia; pili, ufupi wa uzio wa taasisi; tatu, uhaba wa madarasa ya kusomea; nne, umbali wa kufuata huduma za afya.
jumla ya wahitimu 451 wamehitimu katika mahafali hayo kupitia masomo ya uhandisi, mawasiliano ya habari, mawasiliano na biashara, masomo ya sayansi na hisabati pamoja na fani nyinginezo kwa ngazi ya stashahada. Mapema, makamu wa pili wa rais wa Zanzibar alipata fursa ya kukagua hanga linalojengwa kwa ajili ya matengenezo ya ndege kwa njia ya vitendo na mafunzo ya urubani.